Mimi naweza nikasema kuhusu ndoa. Unajua ndoa ya vijana, hii kama tuseme kwa mfano kama hii, ndio ni ndoa, watu wanaoana ndio, lakini ukiangalia kwa namna nyingine naweza nikasema kwa upande wangu mimi haijafurahisha. Na kwa sasa hivi tuseme ndo mara mbili Nyago anafanya hivi kwa wasanii wake ambao anafanya nao kazi. Mimi hicho ni kitu ambacho kiliniumaga kuona kwamba kuja kusikia tena Nyago amemchukua na Zuhura. Hicho ni kitu ambacho kiliniumaga kwa sababu ile pale itakuwa inajirudia kwenye macho ya watu kwamba yani Nyago kila akiimba na msanii wa kike lazima muoe. Kwa hiyo itafika time atakuwa na
Niulize tu kwa wepesi, hivi una ushirikiano na Nyago Man?
Ushirikiano naye hapana. Sinaga ushirikiano naye.
Kwa nini?
Kwa sababu kila mtu sasa hivi yuko kivyake. Dogo Zuu yuko pale anafanya kazi, anaimba, lakini itafika time akianza kuzaa tu lazima muziki na utasahau. Si ndio kama nani Shani alivyokuwa. Shani ni msanii ambaye alikuwa anapenda muziki Shani. Japokuwa alikuwa sio sana kivile, lakini alikuwa anapenda muziki. Ila ukija kuangalia alivyokuja kuzaa alijipoteza kwenye sanaa. Na yeye mwenyewe Nyago ndo aliyempoteza, akasema kwamba mke wangu mimi sio msanii wa kufanya kwamba ile anytime awe kwenye muziki. Hapana. Alianza kumpoteza yeye mwenyewe na mwisho wa siku aka
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa WA TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Dikini mpoteza hadi. Na kama ni mara ya kwanza kukutana nami, naweza nikwambia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ebana, leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na Nyang D. Tupo naye hapa, tutazungumza mengi sana kuhusiana na sanaa yake pamoja na maisha yake, lakini kuna ile ambalo lipo la limeshasikika sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa, pia tutagusia kuhusiana na upande wake, labda kuna yale ambayo anaweza kazungumzia kuhusiana na ndoa ya ndugu yake Nyago Man Beberu Kenge. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakuomba tu kaa nami mwanzo mwisho ili uzidi kupata mengi kupitia Nyang D. Bwana, mambo vipi?
Safi sana, Mungu anasaidia.
Harakati zinaenda
Yeah.
Hivi? Kwa mtu ambaye anakutizama haraka haraka anaweza akafikiria kwamba wewe unafikiria kitu gani ambacho wewe unaweza kumwambia tu kwa haraka?
Mimi katika maisha yangu huwa nawaza muziki tu.
Hivi muziki ni kwa upande wako unaichukulia ni kazi au ni maisha tu halisi ambayo unapenda kuishi ndani ya muziki, au kwa njia nyingine tu ni kitu ambacho ni kama vile ulazimisho ambao unajilazimisha mwenyewe uwe tu mwanamuziki?
Kwanza cha kwanza muziki ni kitu ambacho nakichukulia kama maisha yangu. Alafu muziki ni kitu ambacho nakichukulia kwamba ni kitu ambacho kitakuja kinisaidia hapo mbeleni. Kwanza mimi na uzazi wangu ambao na uzaa. Kwa nahisi ni kitu ambacho kitakuja kunifanya mimi niwe mtu tofauti sana zaidi, tofauti na sasa hivi.
Sawa, nafikiri bwana, safari yako si kila mtu ambaye anaifahamu. Safari yako ya kuanza mziki mpaka uje kuingia kwenye makundi, nafikiri mlianza mziki kizamani kidogo, lakini kwa walio wengi sana wanajua maseke ambayo yaliwapitia kipindi kile mpo kwenye wigo wa Grand Music. Tuanzie kwanza safari yako halisi. Mtu ambaye alikupa ushawishi mkubwa mpaka uingie kwenye masuala ya mziki alikuwa ni nani? Au ni wewe mwenyewe tu ulijikita kwamba ukaona kwamba mimi bwana na uensam wangu nafaa kuwa msanii, au kuna marafiki zako ambao walikusukuma kwamba bwana tufanye mziki wote?
Na nakumbuka ambaye alinishawishi mpaka nikaingia kwenye muziki. Na sio kwamba alinishawishi, sema tu alisikia ile kwamba ni mtu ambaye anapenda muziki nini. Yaani alikuwa afanya akinikuta tu mtaani anakuta naimba imba nini. Alikuwa ni Wilo. Jamaa fulani anaishi hapo juu, yani juu ya nyumbani hapo anaishi hapo.
Anaitwa Wilo nani?
Anaitwa Wilo, yani Kivuruge, anaitwa DJ Kivuruge sasa hivi. Aliachana na muziki akawa ameingia kwenye mambo ya DJ. Alinifanya mpaka nikaingia kwenye muziki. Akanishawishi akanipeleka kwenye Grand Music tukawa tunafanya kazi.
Ina maana kwamba yeye ndo alikuweka karibu sana na Grand Music. Kuna mikataba ambayo ilikusumbua ukaona kwamba bwana usanii ni changamoto, ilapokuwa watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na sanaa kwamba kuna pesa, lakini kuna uchangamoto ambao uliuona baada ya wewe kuingia kwenye Grand Music na kufanya kazi?
Changamoto waga hazikosi katika maisha. Na changamoto zilikuwepo ndio, lakini sema kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda tulivumilia na mpaka sasa hivi tunavumilia, tunazidi kupambana.
Kwa mtu mwingine ambaye anataka kufahamu siri, japokuwa tutaenda kindani zaidi, anaweza akafahamuje kwanza kuhusiana na sasa hivi Grand Music na wewe mwenyewe binafsi?
Kwa sasa hivi nafanya kazi ndio kwenye Grand Music, pia na nafanya kazi zangu mwenyewe. Nikisema Grand Music inamaanisha Tigers Music, inamaanisha Dicho Music. Sema kwa sasa hivi japokuwa ni tofauti na zamani, kwa sababu zamani tulikuwa ni watu ambao tunashirikiana kwa pamoja. Ila kwa sasa hivi tuseme ni kundi ambazo zipo kwa pamoja, lakini tuko tofauti kwa sababu kila bosi Yuko na kundi yake. Yaani hawajuani tena kama zamani ilivyokuwa, huyu bosi akija hivi anaweka karibu na kundi zingine. Kwa hiyo sasa hivi ni tofauti kwa sababu kila bosi ana kundi yake na mambo yake. Sasa watu wanabaki tu na wewe karibu kwa sababu ni familia nini, kwa hiyo au akiposti kazi tunashirikiana, sisi tukiposti kazi tunashirikiana kama hivyo.
Sawa, kwa mtu mwingine labda anaweza akapenda kufahamu, asije akasema bwana tumebaki tu kwenye kitandawili tega, tujue kwamba hichi kitu kimeishia wapi. Hivi sababu kubwa ya mabosi au wasanii kufanya kupitia yale ambayo mlikuja kuyapitia kwenye kuvurugika kikazi, sababu kubwa kadiri na gisi wewe ulivyoelewa ilikuwa ni nini mpaka mabosi washindwe kuelewana, kila mtu akachukua vya kwake, na aliyekuwa walikuwa kundi moja, na pia wasanii wakawa na mambo mengi sana ambayo iliwapitia, mkawa mmegawanika tu kwa ghafla?
Mimi kwa upande wangu naweza nikaongelea Tigers Music kwa sababu ndo kundi ambalo mimi niliishi na ndo kundi ambalo naweza nikaongelea kwa sababu najua kila kitu kuhusu Tigers Music. Mimi naweza nikasema kwamba kwenye Tigers Music tulianza kupoteza wasanii. Wasanii ndio walianza kupotea. Mwisho wa siku na mimi nikatokaga nini, nikaendaga nikasafiri. Nilivyosafirigi kufika huko na mimi nikapewa habari nimetolewa kwenye nimetoka kwenye kundi. Nilivyotoka kwenye kundi na nafikiri kukatafuta wasanii wengine. Kulingiaga pale Bobo, akaingia Dogo Zuu. Akaingia na Nesto. Ndo akawa watu watano: Chopu, Kinko, Nesto, Bobo na Dogo Zuu. Sasa ilivyokuwa kuwa tu watu wanafanya kazi, wanafanya kazi tena, walikuwa wafanya kazi kama zamani tena ile back to back. Walikuwa wanafanya kazi tu za kuvizia. Baadaye hapo tajiri akafa, ndio vile alivyopataga ajali. Tigers Music ikawa imeisha.
Ikawa imepotea.
Ikawa imepotea kwa sababu tajiri mlikuwa hamna tena.
Ngoja kwanza, kuna wale ambao labda wanaweza kajiuliza baada ya wewe kusafiri au kuacha unaaga usimamizi wa kwamba nimetoka, kwa sababu unajua kwamba mtu akipatwa na safari ya ghafla ina maana utatoa taarifa na uwezo ukatolewa kwa kundi. Kwa upande wako umezungumza kwamba baada ya mimi kutoka wakanitoa mazima, labda kuna yapi ambayo uliyaona mpaka ikawa sababu kubwa ya wewe kutolewa?
Mimi sio kwamba sikuaga na safari yangu mimi ilikuwa ya ghafla, bali nilipanga na nikasema siku fulani mimi nitasafiri, na siku niliyokwenda niliwapigia simu nikamwambia mimi naenda hivi, nikawa nimeenda. Nilipofika huko nimekaa sijui ilikuwa mwezi mmoja. Nilipofanya mwezi mmoja tu nikawa nimepigiwa simu, Nesto ndo alinipigiaga simu. Nesto akaniambia kwenye kundi mmefutwa hivi. Nikasema shida ni nini? Ndio hivyo ndo alivyosema mazoezini eti kwamba na wewe kwenye Tigers Music au mimi nikapokea kwa sababu unajua kwenye kukosa kitu ndo mwanzo wa kutafuta kitu kingine. Mimi nikaona ni kawaida tu kwa sababu kunitoa kwenye kundi sio ndo mwisho wangu wa kuimba muziki. Kuna watu wengine wananihitaji na wanahitaji mimi niendelee kufanya kazi. Nikawa nimetoka nikakaa kule, nilikaa takriban miezi 8 niko Dar es Salaam. Nilivyorudi huku ndo nikaanza kufanya kazi zangu mwenyewe. Ndio ilikuwa.
Na mpaka sasa hivi unajisimamia mwenyewe?
Mpaka sasa hivi nafanya mwenyewe, japokuwa ni kazi za misukosuko. Mimi nishapitia mabosi wanne sasa hivi. Huyo anakuja tunafanya kazi moja nini anaenda. Huyo anakuja tunafanya kazi moja nini anaenda. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mimi nikikosaga bosi, yani kwa mfano anakuja tunafanya kazi ananikimbia. Nashukuru tu Mungu ananileteaga wengine. Nita mwingine tunafanya kazi japo kwa huyu naye hatukawia nini anaenda. Ila na imani kwa huyu niliye naye sasa hivi, na imani tutafanya kazi vizuri na mpaka tutakapofikia malengo tuseme. Yeah.
Sawa, yapi changamoto ambayo unaipitia ijapokuwa kwamba mabadilisho ya mabosi ni watu wengi sana wanafanya yani ina maana kwamba mabosi wanakuja wapya wapya mara nyingi sana. Changamoto ni upande wa mabosi au changamoto ni wewe mwenyewe? Na gisi uoga unachunguza unaona kwamba huyu bosi moja ya kitu ambacho uoga kinasababisha yeye anakimbia asifanye kazi na mimi, uoga inatokana na nini ya sasa kwa upande wako?
Mimi naweza nikasema changamoto ambayo napitiaga mimi ni ya mabosi. Ya mabosi tu. Na kusema kwamba mimi kwa upande wangu mimi nikipataga bosi, mimi napendaga kufanya kazi back to back. Kwa sababu mimi akili yangu kila saa, yani muda wote nakuwa nawaza muziki. Kwa nakuwa nawaza nitafanya nini? Nifanye kitu gani mradi kiende. Na mimi nikipata kitu sipendagi nikae nacho akilini. Naenda nifanye nyimbo ikae karantini. Kwa sababu itafika time nini nitahitaji kazi, bosi atakuwa hana chochote, lazima nitaposti nyimbo ambayo iko kwenye. Kwa hiyo nakuwa na force nini kwenye nyimbo zangu ni hata nyimbo 5 pembeni nini zimekaa hivi. Kwa sababu inaweza ikatokea muda bosi hana hela tukaposti zile ambazo ziko kwenye simu. Kwa hiyo mimi nafosigi sana ni kumshawishi bosi tufanye kazi. Sijui ile kumshawishi kwangu bosi tufanye kazi zaidi ya 5 au 5 tuziweke karantini, ndio nakuja kuona kwamba sio poa, kwa sababu bwana muziki ni hela na zile audio ambazo tunazifanya nini anatoa hela yake, sio ya kwangu mimi.
Anatoa hela yake. Mimi naelewa hilo. Lakini nashindwaga kuelewa kama inakuwa ni kwa sababu hiyo, kama inakuwa ni kwa sababu gani, sielewi, lakini nafikiri ndio inavyokuwaga hivyo.
Sawa, nafikiria kwamba walio wengi sana wanajua kwamba wewe ulikaa kwenye wigo mmoja na Dogo Zuu na mlifanya kazi. Na moja ya tabia ambayo ni CEO ambaye alikuwa anawasimamia, walio wengi wamesema kwamba ni tabia yake ambayo yeye ameshajijengea. Maana kwa kuachana na Dogo Zuu pia Shani alikuja kuingia kwenye mziki pale kabla ya Dogo Zuu kuja kuingia. Na mkawa naye, japokuwa watu wengi walikuwa nawaona ndio mlikuwa mnafanya vikundi tofauti, lakini walikuja kuona kwamba ni tawi ambazo zilitengenezwa za Grand Music au ile Kiru Bisoshi, ina maana kwa ujumla. So nafikiri kwamba walio wengi wanadadisi sasa hivi kuhusiana na ndoa ambayo ipo. Kiupande wako kwanza wewe, baada ya kuiangalia hii Grand Music na kadhalika, ushirikiano wako na wasanii wenzako ambao walibaki kwanza pale ukoje? Alafu ndo tuingie kwenye masuala ambayo yapo sasa hivi kuhusiana na ndoa.
Ushirikiano wangu na wasanii waliobaki kwenye Grand Music hao. Ushirikiano wangu na wasanii waliobaki Grand Music, nafikiri unaelewa, nilikwambia mwanzo. Ni familia. Yaani kule kuna KD, kuna Mr., kuna KNP, kuna Mamelodi. Ndio Grand Music hiyo. Tukiachana Grand Music, Tigers Music kuna Rich Kelo, kuna Kinko, kuna Mr. Chobu na mimi. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia hapo nikimtoa Rich Kelo, nimtoe Mamelodi na Kenny au tumweke na Kenny, ni familia. Yani familia kabisa. Ukisema kwamba huyu hapa ni familia, yani watoto wa mjomba wangu mimi, tumbo moja na mamangu.
Ina maana mnafanya kitu kindugu.
Yani tuseme ni familia. Kwa nasemaga, na ndio maana nasemaga siku zote kwamba Tigers Music ikufa, labda tuamue si wenyewe. Unasema hawa ni Tigers Music kuanzia leo tumeua. Kwa hiyo ni familia, yani tuseme kifupi ni familia, Grand Music ni familia. Na ndio maana unaona Grand Music hata kukitoka msanii KD anakuwa yuko pale pale. Tigers Music kusema hivyo, yani kwanza Tigers Music ndio kitu ambacho sisi tusemaga kwamba yani akito kufaga labda si wenyewe tuamue tuseme Rich Kelo ana Kinko Grand Music tu na Tigers Music tuachie hapa hivi, kila mtu aingie katika kazi zake. Jisimamie mwenyewe labda hivyo.
Ngoja niulize tu kwa wepesi, hivi una ushirikiano na Nyago Man?
Ushirikiano naye hapana. Sinaga ushirikiano naye.
Kwa nini?
Kwa sababu kila mtu sasa hivi yuko kivyake. Anafanya kwake na mimi nafanya kwangu.
Hivi ile ambayo mliiweka nyie kiupande wenu, ile ambayo mnaiita kwamba Kiru Bisoshi, aliyetoa idea mpaka iitwe Kiru Bisoshi alikuwa ni nani? Na aliyekuwa CEO ambaye alikuwa anaisimamia ni Nyago Man pale.
Kiru Bisoshi ambaye alitaka hiyo idea ni Nyago. Lakini mwanzoni ambaye alikuwa CEO wa kundi alikuwa ni Gizi. Ila Gizi alivyotokaga kwenda Ulaya ndo akawa amemwachia Paka. Ila Paka nini, si unajua madaraka na yenyewe anaombaga mtu ambaye kwanza anahitaji na anajua. Kwa Paka akaonaga hii simu haimfai, ndo Nyago akawa amechukua nafasi.
Sasa ushirikiano wako na Nyago Man umekosaje kwanza? Kwa wale wengine ambao wanaweza kusema bwana, licha na kuzungumza mengi, lakini tulikuwa tunataka tujue ushirikiano wake na Nyago Man umekosaje, na alikuwa ndio wote walikuwa kwenye tawi moja na walikuwa wanasimamiwa pia.
Ushirikiano wangu mimi na Nyago nafikiri umekosa kwa sababu ya mimi na yeye hatufanyi kazi tena pamoja. Kwa sababu zamani kama ushirikiano wangu mimi na yeye ulikuwepo ni kwa sababu yeye alikuwa CEO wangu mimi. Kwa hiyo kila ambacho mimi nilikuwa nakifanya nini ilikuwa ni chini yake. Lazima nikitafuta na msanii lazima kwanza aanze kuongea naye afu ndo ananifuata mimi. Kwa hiyo naweza nikasema ukaribu wetu uliisha hapo kwa sababu sasa hivi anisimamii, hawezi kuniendesha kwa chochote. Kwa hiyo kila kitu nafanya mwenyewe au labda Tigers Music waniongoze kama hivyo. Yeah.
Hivi kuna ile namna fulani mnapigiana simu mnaongea kwa nani, kwa ukaribu tu, kwa urafiki ambao ulibaki?
Kuja kupigana simu uongo. Lakini ikitokea kuhusu kazi nini, kwa mfano kama nataka nifanye naye collab, naweza nikamtafuta tukafanya naye kazi. Lakini hapo kwenye kusema kwamba kupigana simu, unajua wasanii wa kambini bana. Sasa hivi unaweza kuwa ni mtu ambaye unaishi naye, ndio uliishi naye mkafanya mazuri nini, lakini mlivyo yani kuachana tu, lazima kila mtu atakuwa na mambo yake, lazima atakuwa anajisikia udogo vipi, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo mimi naogopaga sana, yani naogopaga sana ile kitu kumtafuta mtu ambaye najua hali yake, afu najua kwamba huyu mtu nikimtafuta maybe anaweza kunichukulia tofauti.
Sawa, moja ya kitu ambacho huwaga kinakuweka ukakasi sana kusema kwamba hata kufika nyumbani kwake bwana ni adimu sana, ni ile uoga anajichukulia ni mkubwa, au tuseme kwamba ni kitu ambacho kipo ndani tu, unaona kwamba oh bro, nikiweka ukaribu nini heshima yangu itashuka sana.
Kwanza mimi napendaga kujiweka karibu na mtu ambaye pia anajali kuhusu mimi. Kwa maybe labda nifike kwao na mtu na yeye pia awe anafika kwetu. Sasa mimi sipendagi kufika kwa mtu ambaye yeye hawazi au hawezi kufika nyumbani kwetu. Hicho ni kitu ambacho mimi siwezi kufanya.
Ina maana uroli na watu ambao hawana umuhimu wako, yani ina maana hawaoni umuhimu wako wewe.
Yani watu kama nao mimi huwaga siweki karibu nao. Yani mimi napendaga mtu nafika kwao, yeye pia afike kwetu. Kwa sababu ule ukaribu ambao tunaujenga, mimi kufika kwao na yeye kufika kwetu, tunajenga kitu kikubwa. Sometimes uwezo ukaanza kufika kwa mtu ambaye, yani tuseme kifupi ni kwamba hata ukimwangalia tu huyu mtu hawezi kufika nyumbani kwetu. Kwa nini mimi niwe nafika fika kwao?
Lazima mipaka iwe.
Lazima mipaka iwepo kwa sababu lazima naye hata anakuwa madogo sana anakuwa anafika fika nyumbani tu. Yaani anakuwa anichukulia poa kiasi kwamba anakuwa na nimeweka hivi. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu nilikataa.
Sawa, waizungumzaje kwanza ndoa ya sasa hivi ambayo inatangazwa na ndugu zako ambao ulifanya nao kazi japokuwa ukaribu haupo sana? Kwa upande wako kwanza waizungumzaje? Maana najua kwamba wewe unajua mashemeji zako ambao wako pale, na wa kwanza ambaye alichukuliwa pale alikuwa ni Shani ambaye ni msanii. Hapa ndo tunataka sasa tuyazungumze ambayo kiupande wako wewe ndoa ijapokuwa hivi karibuni yatangazwa rasmi na siku imeshatoka ambayo ni tariki 30, lakini kiupande wako wewe waizungumzaje kwanza hiyo ndoa?
Mimi naweza nikasema kuhusu ndoa. Unajua ndoa ya vijana, hii kama tuseme kwa mfano kama hii, ndio ni ndoa, watu wanaoana ndio. Lakini ukiangalia kwa namna nyingine, naweza nikasema kwa upande wangu mimi haijafurahisha kwa sababu unajua wale pale ni wasanii. Na kwa sasa hivi tuseme ndo mara mbili Nyago anafanya hivi kwa wasanii wake ambao anafanya nao kazi. Mimi hicho ni kitu ambacho kiliniumaga kuona kwamba kuja kusikia tena Nyago amemchukua na Zuu. Hicho ni kitu ambacho kiliniumaga kwa sababu ile pale itakuwa inajirudia kwenye macho ya watu kwamba yani Nyago kila akiimba na msanii wa kike lazima muoe. Kwa hiyo itafika time atakuwa anatafuta wasanii wa kike kwamba nataka nifanye nao kazi. Ila demu akienda kumtafuta demu anasema na mimi uje unioe. Kwa hiyo inakuwa inamharibia kupata msanii mwingine ambaye atahitaji kufanya naye kazi. Sawa, Dogo Zuu yuko pale anafanya kazi, anaimba, lakini itafika time akianza kuzaa tu lazima muziki na utasahau. Si ndio kama nani Shani alivyokuwa. Shani ni msanii ambaye alikuwa anapenda muziki Shani. Japokuwa alikuwa sio sana kivile, lakini alikuwa anapenda muziki. Ila ukija kuangalia alivyokuja kuzaa alijipoteza kwenye sanaa. Na yeye mwenyewe Nyago ndo aliyempoteza, akasema kwamba mke wangu mimi sio msanii wa kufanya kwamba ile anytime awe kwenye muziki. Hapana. Alianza kumpoteza yeye mwenyewe na mwisho wa siku
Ina maana mikataba ya ndoa ilianza rasmi.
Mikataba ndo ilianza, na hiyo hapo ikianza inakuwa kwamba anampoteza nani? Na ndo kama itakavyokuwa kwa Zuu hivyo, mwisho wa siku naye atafanya nini? Itaji kwa akifupi atakuwa anafanya naye kazi yeye, akijisikia anafanya naye kazi yeye, akijisikia anafanya kazi na kina Nesto. Lakini kutoka kwanza ile kwenda kufanya kazi na msanii mwingine, hiyo kwanza itapotea. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu mimi kiliniuma sana kuja kuona kwamba tena imetokea tena na Dogo Zuu naye. Kwa hiyo anakuwa anafanya kitu ambacho kuwapoteza wasanii wenzetu wa kike.
Nafikiri ya kwamba moja ya watu ambao alidadisi, na kuna moja ya mtu ambaye alinipigia simu alikuwa anaitwa Kashindi Ramazani, aliniambia kwamba bwana, licha na usanii ambao wanaofanya, lakini ni moja ya kitu ambacho wanaweka tawi ya kujitafutia wanawake kwenye upande wa mziki, na hii imekuja kusadikika kwa msanii ambaye anaitwa Nyago Man, na inakuja kuonekana kadiri jinsi ulivyosema. Ina maana kwamba ni kitu ambacho walijimilikisha kusema kwamba Grand Music ni tawi ya yeye kuzaa na watoto wa watu bila kutoa kwamba namna ya kusema kwamba heshima inatakiwa iwe kwa upande wa familia, kwa sababu kuna hizi kauli ambazo ameshazungumza kuhusiana na sasa hivi ndo nimeoa, sijaoa, nilikuwa bado sijaoa. Sawa, kiupande wako na wewe pia unakubaliana na yale ambayo anayozungumza ndugu yako Nyago Man?
Kwanza mimi naweza nikasema kwa upande wa wake zake. Wake zake ni wake ambao walimvumilia mengi sana. Walimvumilia mengi sana. Kwanza walivyokutana na Dogo Zuu, ile kusema kwamba unajua japokuwa ni usanii, watu wanaangalia usanii lakini unaangalia kwamba na mke wangu atajisikiaje kwa kitu ambacho anaenda kukifanya. Kwa Kuna vitu unaweza ukafanya ndio ukasema mimi ni msanii, hata kama nikifanya hivi lazima mke wangu ataelewa. Na kuna vitu vingine unaweza ukafanya wewe mwenyewe tu kwa akili yako ukasema hichi ambacho nakifanya si. Kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya sometimes wake zake walikuwa wanajisikia vibaya, lakini walikuwa wanavumilia. Unajua anaweza akashindwa kukuambia lakini akawa anaishi na kitu moyoni. Sasa mimi naweza nikasema kwamba kwa wake zake ambao mimi niliwaelewaga, naelewaga Shani, kamuelewa pia na Ray. Kwa sababu kuna ule ukaribu ambao tuliujenga kipindi kile tunaishi, bado tunafanya mazoezi kule, bado tunafanya kazi kwa pamoja. Kwamba ni wanawake ambao yani tuseme ukiishi nao tu vizuri lazima nao utaona uzuri wao. Kwa hiyo sijaona ubaya wa kusema kwamba eti nilikuwa sijaoa sasa hivi ndo nimeoa. Ile kauli sometimes sio nzuri, kwa sababu ile pale watoto watakuja kuiona kesho kesho. Kwa hiyo kitu ambacho alikijenga yeye ni kwamba wale wanawake waone kwamba ina maana yeye alikuwa anatuchezea sisi. Ameishi na sisi, ina maana alikuwa anatuchezea, sasa hivi ndo amempata mtu sawa kuishi naye katika maisha. Kuja kuangalia na kijana anajenga bifu katikati ya yaani kati ya wake zake na huyu mwingine Dogo Zuu. Sasa ile kitu inakuwa sio nzuri katika maisha bana. Kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya ukakiongelea mbele ya watu wakakichukulia poa, lakini kwa wale watu ambao ulikuwa nao wakachukulia kile kitu na yaani wakakichukulia na uzito mkubwa sana, kwamba ikawajengea kitu moyoni. Sometimes itafika kipindi Nyago anakuwa anahitaji watoto wao. Sawa, watoto wanakuwa, lakini mama ndo mtu ambaye anaweza kumfanya mtu, anaweza kufanya mtoto akapata akili ya kuwa anawaza babangu ndo ule pale, inabidi niishi na babangu hivi. Unaona? Kwa mwanamke ndo anamjenga mtoto, ishi na babako hivi, ule ndo babako, inabidi muheshimu kitu na kama na hichi. Lakini mama akiamua, ule pale ni babako ndio, lakini sitaki mazoea. Hicho hapo ni kitu ambacho mama anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ile kauli ambayo umeongea mwisho wa siku inaweza ikamharibia. Kuna nyimbo ya Lunda sasa hivi kama unamfuatilia Lunda, ameongea kwenye nyimbo yake kwamba hichi kitu ambacho Nyago amekifanya ndo kilimfanya ndo kimefanya sasa hivi babake ya Diamond analia. Unaona?
Zile kauli mbaya.
Ndo kinamfanya babake ya Diamond sasa hivi analia. Kwa hiyo hapo ni kitu ambacho ingebidi afikirie kabla ya kuongea. Lakini kwa sababu ishatokea, ajifunze. Maana najua hapo sio mwisho wake wa kuoa, najua tu lazima ataoa kumbe.
Sawa, ataoa mwingine ambaye atakuja ni msanii wa Grand Music au atakuwa mwanamke mwingine tofauti na.
Inawezekana. Inawezekana, tutajuaje? Kwa hiyo inawezekana.
Sawa, hupi ushauri ambao unaweza ukawaambia kwanza kuhusiana na kile ambacho wanachokifanya kwa upande wa usanii? Alafu ndio utoe ushauri kwa upande wa ndoa yenyewe na upande wa mwanamke pia ambaye ni mwenzio msanii ambaye umeshafanyaga naye kazi.
Mimi kwa upande wa usanii mimi naweza nikamshauria yeye brother yetu mwenyewe. Naweza nikamwambia kwamba kwa kitu ambacho amekifanya kuoa msanii wa kike tena, ile pale sio vizuri, kwa sababu mwisho wa siku itamharibia. Unajua katika ndoa bwana, vile jinsi amemfanya kuwa mke wake, mwisho wa siku atakorofishana tu. Kwa sababu kwenye ndoa ukosagi vitimbu. Kwa hiyo wakija kukorofishana kwa mfano, mke huyo anatoka anaenda kwao, lazima kutokuwa ule ukaribu tena kusema kwamba labda inaweza ikatokea tena akafanya kazi, labda akaishi tena kama mume na mke. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo lazima wataua kitu katikati yao. Atahitaji amtafute mwanamke mwingine wa kufanya naye kazi.
Ina maana watatafuta mwingine msanii wa kike.
Lazima itatokea hivyo kwa sababu alivyooa Shani na ndio tulipata nguvu ya kupata wasanii wengine wa kike. Kwa hiyo lazima atatamani atafute mwingine. Akija kutafuta mwingine utasikia kauli ambayo itakuja huko. Kwa mwanamke ambaye anaelewa kabisa na anajielewa, anajua, anaweza akasema hapa mimi sitaki. Unataka uje kuniona mimi? Unaona? Lazima hizo kauli zitatokea kwa sababu kwa kitu ambacho anakifanya, mimi naweza nikasema kwa upande wangu ni kitu ambacho anafanya kuharibu. Lakini kwa sababu ni unajua wanawake hapo kwetu kambini watu ambao wakagiwa na hesabu kitu chochote. Lazima akimpenda mtu tu lazima atafanya, twende humu humu tu na mimi nitakuja kwa mke wake.
Si maarufu.
Unaona? Kwa hiyo hiyo hapo inakuwa inaharibu. Mimi naweza nikasema abadilike. Abadilike. Achane na vitu kama na hivyo. Sawa, na kama anaona ndo maisha yake fresh, hatuwezi tukamshauri kwa sababu aishaamua.
Na upande wa familia pia unasemaje wewe?
Kwenye upande wa familia mimi naweza nikawatakia tu ndoa njema kwa sababu washaamua. Mimi hata niseme chochote siwezi nikaharibu. Yaani siwezi nikabadilisha chochote. Kwa sababu kwamba na mimi nawatakia tu ndoa njema na waishi na wawe na heshima kama walivyokuwa wanamheshimu kina Shani, kitu kama na hicho.
Nafikiri.
Nafikiri nilifanya interview na Kidi Mnyama ambaye pia naye ana ushirikiano mkubwa na ule ukaribu na Nyago Man. Alizungumza kwamba kile anachokifanya bwana, licha na watu wanazidi kumlaumu, lakini anafanya kitu ambacho ni cha familia. Ina maana kilianza kuanzia ubabu mpaka ikaja ubaba na mpaka sasa hivi kipo kwa watoto wenyewe. Ina maana kwamba swala la kuoa kwao na Nyago Man ni kawaida pia. Kwa wewe, baada ya wewe kuishi na Nyago Man na ukaribu, pia uliona hichi kitu kwa upande wa baba zake au kwa watu wa karibu kama vile kaka zake ambao nao wanaoa sana kama gisi anapo?
Hicho ni kitu ambacho kipo kwenye familia yao. Lakini katika hilo sawa wanaoa. Lakini ushasikia nani ameoa msanii? Au ukasikia kwamba huyu hapa nafanya naye kazi nikamuoa, ushasikia nani amefanya? Ndio anafanya kitu cha familia, lakini unaangalia huyu ni mtu gani ambaye naenda kumuoa. Ni mtu ambaye nafanya naye kazi na alikuwa ananisaidia kwa vitu fulani katika maisha yangu. Nakuja kumuoa, je, ajui kama nitapunguza vitu? Lazima nitapunguza kitu katikati yangu. Kuna watu walikuwa wanamhitaji kwa kuangalia kwanza huyu ni mwanamke ambaye hajaolewa, kifupi, afu ni mtu ambaye yani yuko free.